Cha Young Africans ama klabu ya Young Africans lakini pia ni mkurugenzi wa uzalishaji wa GSM. Katika kupitia akaunti yake ya Instagram leo hii amepost picha akiwa na waziri wa michezo wa DR Congo, anasema ukiwa wakati mzuri pamoja na mheshimiwa Serge Konde. Lakini mwisho pale akaandika, nikiripoti kutoka hapa Kinshasa, ni mimi Injinia Juma Hersi Shaban wa Yanga Sports Club.
Ukiona manyoya ujue kashaliwa.
Eh? Unasema?
Ukiona manyoya ujue ameshaliwa.
Ah, unamaanisha?
Sasa kama ni kanga, kama ni kuku utajua wewe, kama ni njiwa.
Nani kaliwa sasa hapa?
Sasa si kanga au bata au kuku wote ule. Unajua kipindi hiki cha dirisha la usajili linavyofunguliwa ama linavyokuwa timu zinakaribia kumaliza ligi, ugomvi unakuwa mkubwa sana kwenye kutafuta wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu mzima. Sasa ukitazama miongoni mwa majina ambao wametamba sana Tanzania ni Juma Shabani kutoka AS Vita Club. Na Juma Shabani ametajwa na timu zote mbili, ametajwa na Simba lakini pia ametajwa na Young Africans. Sasa kwa mujibu wa hiko ambacho anakiongea Engineer Hersi ama hiko ambacho amekiandika, bila shaka inaonyesha ama inadhihirisha kwamba tayari Shabani Juma ni kijani na njano.
Kwani injinia, kwa nini umejiita hili jina? Umebadilisha jina kuanzia lini? Kwa nini ujiite Engineer Hersi? Tena kaanza Engineer Juma. Kwa mujibu hapa alivyoandika, amejiandika Engineer Juma Hersi Shaban.
Engineer Juma.
Yaani sio Hersi tena. Kuanzia sasa hivi anaitwa Engineer Juma Hersi Shaban. Kwa nini umejiita hivi engineer? Hebu tuambie.
Nimelipenda hilo jina, ni mchezaji mzuri na vitu viko vingi tu hapo, ukiunganisha dots utaelewa. Niko Kinshasa, tunazungumza nikiwa hapa makao makuu ya nchi hii ya Congo DRC. Vitu vingi unaweza ukaviunganisha hapo, lakini jina zuri mimi kwangu limenivutia sana baada ya kufika hapa Congo. Mengine tutakapokuwa rasmi officially klabu ya Yanga itawatambulisha wachezaji ambao imewasajili.
Ni jina la mchezaji ambaye pia amekuwa akihusishwa kutua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiwango chake kwenye msimu huu wa ligi ya mabingwa hakika hakina shaka kwamba kimekuwa ni kiwango kikubwa sana. Mnataka kumshusha pale Jangwani?
Sasa sisi tukishaweka minadhiri ya kumchukua mtu hatumkosi. Nataka nikuhakikishie mwaka jana we proved that wakati tunamhitaji Bakari Mwamnyeto, na mwaka huu kama tunamhitaji mchezaji pia hatashindikana kuja kwetu. Kwa hiyo usishangae huyu ambaye unamtaja akawa ni miongoni mwa hao watu kama tutakuwa tunamhitaji.
Lakini engineer, kwa nini Kongo? Kwa nini Kongo? Kina David Molinga Ndama na wachezaji wengine mpaka kina Tuisila. Kwa nini Kongo katika ukanda huu wa Afrika?
Kongo ina historia kubwa sana na Young Africans. Fuatilia, tumekuwa na makocha 1970s huko wanatokea Kongo na wamefanya vizuri sana. Sio tu hivyo, miaka hivi karibuni tumeona pia wachezaji ambao wametoka Kongo wamekuwa na impact kubwa. Ukimzungumzia Kichu Kongo na kina Katalai na nani, umeona top players behavior. Ukija kwenye level za kina Tuisila, Kisinda, Mukoko, wachezaji ambao heshima yao ni kubwa sana kwa naweza kusema pia discipline yao ni ya hali ya juu, commitment yao. Ukiangalia karibu the whole season wachezaji wanacheza mechi zote with injuries, without injuries, wanajitoa kwa ajili ya timu. Na mimi kwangu naona Kongo ni sehemu ina connection kubwa sana na Young Africans kuliko klabu nyingine yote Tanzania. Lakini sio tu hivyo, hatuji hapa kwa sababu ya connection, tunakuja hapa kwa sababu ya quality ya mchezaji ambaye tunamtaka. Ukiwa na mchezaji ambaye anaweza kucheza Champions League akaonyesha uwezo mkubwa Champions League, timu anayocheza ikachukua ubingwa wa Kongo, moja katika ligi kubwa barani Afrika. Ukimpata mchezaji kama huyo ni mimi kwangu it's a privilege. Kwa hivyo tunakuja hapa kwa sababu tunamhitaji mchezaji ambaye amefanya vizuri, ukiachilia mbali historia nzuri ya Yanga na Kongo.
Msimu uliopita mlimshusha Mukoko na Tuisila kutoka Kongo. Msimu huu wachezaji wangapi ambao mnatarajiwa kuwasajili kwenye klabu mbalimbali za hapo Kongo?
Kikubwa ni kwamba tuna utaratibu maalum ambao uko chini ya kocha Nabi. Tulimleta mapema kwa ajili ya kufanya assessment yake, kuiangalia timu yake ikoje, mapungufu na uimara wake na maeneo gani yatahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo chochote tunachokifanya kiko aligned na mahitaji ya mwalimu, na moja katika hitaji la mwalimu ni mchezaji ambaye ametuleta hapa Kongo. Na naweza kusema tutafanya kila jitihada kuhakikisha yale mahitaji ya mwalimu tunayatekeleza kadri tutakavyoweza, especially kwenye yale maeneo ambayo yana udhaifu.
Unataja mara nyingi mchezaji mmoja na tayari huyo mchezaji anahusishwa ni Juma Shaban. Lakini hivi karibuni pia tetesi ni kwamba kuna mchezaji anaitwa Ebengo Ikoko CL wa Saint Eloi Lupopo. Huyu naye yupo kwenye rada.
Mchezaji mzuri sana, is very young. Mchezaji mzuri, ni moja katika midfielders, attacking midfielders ambao wamefanya vizuri sana kwenye msimu huu hapa Kongo, na ni kijana mdogo bado. Si nitakuwa mapema zaidi kumzungumzia kwamba anakuja Yanga, lakini yes, tunamfahamu na tumekuwa tukimfuatilia, na naweza kusema bado mwalimu hajatoa green light ya kuhusiana na mchezaji.
Mwalimu Nabi ni mwalimu ambaye anatoka kaskazini huku ama tunasema Waarabu. Kwenye nchi yetu hii hakuna utamaduni sana wa kusajili wachezaji kutoka Uarabuni. Vipi, ametoa mapendekezo yote ya wachezaji kutoka nchi za Kiarabu?
Mpaka sasa hajatoa mapendekezo ya mchezaji anayetoka kwenye ukanda huo. Angalia maeneo mengi ambayo yeye pia amekuwa comfortable nayo na kuangalia pia mazingira yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na yeye msingi wake mkubwa umekuwa ni kuhakikisha mchezaji atakayekuja kwanza aweze kuendana na mazingira ya kwetu hapo. Tumeona ugumu tuliopata kwa Carlos alipokuja kutoka katika nchi ambayo kidogo inapishana na sisi kwenye utamaduni. Kwa hivyo mwalimu amekuwa very specific pia katika aina ya wachezaji especially wa nje na wahitaji. Kwanza waendane na mazingira ya kwetu, waendane na mazingira, nikisema namaanisha vitu vingi, viwanja, culture, chakula na vitu vingine. Kwa hiyo so far katika ukanda ambao anaotoka yeye wa kaskazini hajapendekeza mtu kutoka upande huo.
Kwa hiyo kuanzia leo tukuite engineer nani? Hebu tukumbushe.
Sheikh Musa, vipi bwana?
Tukumbushe jina uliloandika Instagram, engineer nani?
Sheikh, Hujui kusoma bwana, hujui kusoma? Hujui kusoma?
Tunataka utamke mwenyewe engineer.
Hujui kusoma shekhe?
Nikumbushe
Basi kama hujui kusoma picha pia wewe. Alafu yule mtu nilokuwa naye pale actually ni waziri wa michezo hapa Kongo.
Ndio. Ndio.
Naona caption ndio imekuwa ina nguvu kuliko hata picha. Yule ni mtu mkubwa hapa, ndio waziri wa michezo hapa Kongo. Na tumekuwa na wakati mzuri sana na yeye na mahusiano ambayo tumeyatengeneza. Uzuri ni kwamba na yeye pia ni mtu ambaye anaifahamu sana Tanzania kwa sababu kaka yake ndiyo balozi wa DRC Congo Tanzania. Kwa hiyo ni mwananchi huyo kabisa, na anasema pia pamoja na kwamba amekuwa akiitembelea Tanzania, lakini mapenzi yake ameyalaza kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo pia tusisahau hiyo picha ni kubwa sana, na inawezekana hiyo caption ikakupendeza zaidi, lakini picha ni nzuri zaidi pia. Nikiripoti kutoka hapa Kinshasa katika nchi hii ya Congo DRC, ni mimi Engineer Juma Hersi Shaban kutoka Young Africans.
Haya, engineer huyo Juma Hersi Shaban akiripoti kutoka pale Kinshasa, Congo.
Mimi nilikwambia,
Kumbe ana kipaji cha kuripoti naye kama mwandishi wa habari.
nimekwambia ukiona manyoya ujue ameshaliwa.
Ndio.
Huwezi kujinadi namna hiyo kama bado mambo hayajakamilika. Huwezi kujinadi. Na unasema tusifanye na watoto kwamba kila siku anasema oh, tena watoto wenyewe wa kuku utaonya kesho, utaonya kesho. Hapana.
Mpaka moyo anamchukua.
Kwenye maisha ya mpira wa miguu kila kitu kinawekwa wazi. Na kwenye kuthibitisha hilo pale muda ambao utawadia basi tutaona na tutakithibitisha ama tutakijiridhisha moja kwa moja kwenye kile ambacho amekiandika. Lakini mpaka mtu nafikia hatua kuandika majina ya mchezaji ambao ulikuwa unamuinda kwenye ukurasa wako wa kijamii, basi bila shaka huyo mtu mmefikia katika eneo zuri zaidi. Sasa jambo kubwa zaidi kwenye namna ambavyo Juma Shabani pia anaweza kuja kuwasaidia Yanga, lakini pia namna ambavyo Yanga wanakwenda kulitazama au kulifungua dirisha la usajili kwenye aina mahitaji ya wachezaji wengine katika maeneo tofauti tofauti. Katika misimu miwili mitatu ya hivi karibuni, Yanga wamekuwa wakipata tabu sana kwenye kuchukua wachezaji na kuja kuwatumia na wakaweza ku work out katika kipindi kifupi. Imekuwa tabu sana.
Ndio.
Walikuja hapa kina Sadna Yurikhob, walikuja hapa kina Juma Balinya wakashindwa kucheza, kina Isa Walcott wakashindwa kucheza. Lakini msimu uliopita pia wachezaji wamestruggle sana. Hawa kina Yakubu wamechukua muda mrefu kidogo kujiingiza kwenye kikosi na kupata nafasi na kuaminika moja kwa moja. Lakini kwa kiwango cha Shabani Juma ama Juma Shabani tumemuona katika mechi ambazo alicheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, na sio tu tulimuona kupitia mechi zingine za away, alikuja mpaka hapa Taifa dhidi ya Simba tukamtazama.
Ndio.
Kwa hiyo na mashabiki pia wa Yanga kama walisikia hili jina, pengine watakuwa wanaishi katika ile njia ya matumaini kwamba tumepata kifaa, tumepata bonge la mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwasaidia katika fullback wa kulia.